Bwana, ni siku nyingine tena pia tunakutana hapa Rizikia Media. Gari anahusika na afya yangu kwa kweli mpaka sasa hivi na nawiri. So leo nipo maeneo ya town Miomboni huko. So of course Iringa Gang ambapo anafanya mazoezi kwa sasa hivi ni maeneo ya mkoa wa Jini Windini huko. So of course tunapiga nao mastori mengi sana, watapata kufunguka mikakati kibao ya kundi lao kwa sasa hivi na wana mpango gani. Kesho ni kwamba usiende popote ili upate kujifunza mengi, kuyajua mengi kutoka kwa Iringa Gang. Huko na mimi Raj D Nyambwida kama kawaida na cheki mida mzee wa kazi, big presenter from 255. Issue ni kwamba usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment. Yes, ili uwe wa kwanza kupata new updates kutoka hapa Rizikia Media. Bila kumsahau mshikaji wangu nyuma kamera ukitwaga Ek Media, yeye ndo dereva wa IG. So of course pia tunamaliza utata na wakabidhi mic washikaji, yeye ndo wenyeji hapa wanatukaribisha hivyo.
Boy with Daddy underscore D, niko na mwanangu.
Social Service 17.
Ya, lengo ni moja tu, tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2020 kutakuwa na
Iringa Gang Dance Class ya kibabe sana hiyo.
ya uwe mtu yoyote, unajua una talent yoyote, hata kama umekata tamaa, ujue wapi pa kupata company, unakaribishwa kuja hapa Mkoa Gym, twende kwa pamoja.
Bwana mtazamaji wa Rizikia Media TV Online, kama nilivyokuambia leo uko na washikaji zangu Iringa Gang. Ni mmoja wa washikaji ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya dancing. So leo nipo eneo lao la tizi bwana, hao ni wenyeji wangu hapa, mimi ni mgeni. Nitapiga nao mastori mengi sana ila naamini kwamba walishazungumza mengi sana hapo way back, napiga nao story nyingi sana. So leo napiga nao story kadha wa kadha tu, afu watazungumzia mikakati yao kundi imefikia wapi. Bwana, mambo vipi? Wajaje?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Freshi. As of course tuanzie hapo utaratibu wenu wa kuachia video kwa sababu mmekuwa mkirelease video mara kwa mara sana. So utaratibu wa kuachia video uko vipi? Kila baada ya muda gani mnaachia video?
Utaratibu wa kuachia video unategemeana na yaani video imekuwa ni ya mtu labda mtu binafsi ameshoot video au kundi.
Mnazungumzia video clip yani kama ya kundi.
Kama kundi inakuwa ni kwamba baada ya video kuwa tayari, umeona, kila mmoja anakuwa nao mkononi, maanake siku ambayo inapostiwa kila mmoja anakuwa na support kwa upande wake, na maana nguvu inakuwa kubwa.
Okay. Na budget nzima ya location mpaka mna shoot, nani ambaye anawasimamia anayewasupport mpaka video zinaweza kuonekana, video clip zile? Unijibu hili Wiza.
Bajeti nzima mara nyingi huwa tunaipanga wenyewe, si hatusimamiwi wala hatuongozwi na mtu yoyote, lakini huwa tunajiongoza wenyewe na tunafanya kila kitu wenyewe.
Okay. Mnafikiri kwamba nguvu yenu pekee inatosha kwamba kuwasukuma ile sehemu mpaka mnayotaka kufikia au hamhitaji watu wengine wa kuwasupport?
Na watu wa support tunahitaji, lakini hauwezi ukasema unaenda kumuomba mtu kwa sababu hajaona ambacho unakifanya, na sio kwamba waone, lakini wanataka mpaka tufikishe ile hatua ya mwisho ile mpaka wenyewe waseme wanakuja wenyewe. Mfano afisa utamaduni alipoona dance class kwamba tunaanzisha tarehe 22, yeye mwenyewe akasema kwamba atakuja kutoa support, na mpaka sasa hivi kuna mkono wake ameshautoa.
Okay. Okay, tutaizungumzia hiyo dance class. So of course pia katika video clip zenu ambazo mnaziachia, sawa eh? Tumeona naona pia katika show Official na Travis mmekuwa mkikaa sana ni Official me na Wizdadi I mean. So mmekuwa mkikaa sana mbele sana kwenye show, pia kwenye video clip, na hao wengine wamekuwa mara nyingi sana wakikaa nyuma. So kana kwamba muamini uwezo wao mpaka nyinyi mnakuwa mara nyingi mnaonekana sana mbele au vipi?
Kwa hiyo hapana, kwa sababu unajua siku zote yani ambapo mnakuwa mnatunga zile songs kwenda kushoot video, inakuwa kwamba kuna wale ambao wanajitahidi inabidi wakae pale mbele, umeona. Basi sawa, basi hata kama wote mnacheza sawa, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa formation, inabidi kuzingatia kwamba fanya kaa pale itakuwa poa, au fanya kaa pale itakuwa poa, au idea ambayo umeitengeneza pale inabidi kwa yule mtu ambaye umempa kitengo afanye, inabidi akae position hata kama ni nyuma.
Okay. Wewe ushaikaa nyuma mara nyingi sana.
Sawa.
Okay, so yeah, nimepita kwenye kurasa zenu mitandaoni.
Tangazo kwa herufi kubwa dancing class. So hii issue ya dancing class ya ipo vipi? Mna kitu ambacho mnataka kukifanya kuhusiana na dancing class ipo vipi?
Dance class kwanza tujipongeze kwanza Iringa Gang na Wanairinga kwa ujumla, kwa sababu nahisi hilo ndo swala, yaani sisi hapa ndo tumelianza, kwa sababu Iringa hamna dance class hata moja, na watu wengi wapo wanao dance lakini hawajui wapi pa kwenda, na ndio maana sisi hapa haijalishi sehemu ndogo au kubwa au sehemu iko vipi, lakini tuliona mbona kama watu wanatuuliza sana kwamba sisi tunaweza tukafanya mazoezi na nyie. Kwa hiyo tukaona tutafute sehemu ambayo tunaweza tukawakutanisha watu tofauti tofauti, wanachuo, wanafunzi, yaani watu wa aina mbalimbali wakaja, na ndio maana hata tulipopost mwamko umekuwa mkubwa, na ninaamini tarehe 22 mwezi wa pili watu watakuja kama
Hii idea ya dancing class ilikuwaje kwaje? Au kuna mtu ambaye aliwapa idea ya kufungua dance class?
iko hivi. Nakumbuka kuna siku moja hivi tuko nyumbani na jamaa yangu kama kawaida, tuko tumekaa tumefikiria hivi, ndugu yangu, tutadensi tutakuwa tu, yaani maana pesa tunapata, lakini tunataka tufanye kitu kwa kuwakutanisha watu tofauti tofauti, sababu kuna madensa wengine hawakubaliani. Kwa hiyo tunataka tuwakutanishe kwa pamoja. Na wazo tu likaja kwamba wote tulikuwa na idea moja kwamba inabidi tufungue dance class, umeona? Tukafungua, lakini kuna watu tunaenda kuomba ushauri, wakasema hilo wazo ni nzuri kinoma, inabidi mfanye hilo jambo liwe la kwanza, yani ndio project yenu ya kwanza. Na ndio maana hata video sasa hivi hatutoi, tunasubiri kwanza ile jambo tuone litafanyika kwa ukubwa upi.
Okay. Na hii dance class itakuwa inachukua watu wa rika gani na watoto pia au mna dance kwa vijana tu basi?
Itakuwa nachukua kwa rika zote, kwa sababu kwenye ile cover kama unasoma vizuri, category zimetengenezwa kwa kwamba kunakuwa kuna zile wanasema batch za watoto labda shughuli dance, wanawake pia kuna nyimbo zao za kushuka. Kwa hiyo yani haita dance kwa vijana sana, itakuwa na dance kwa watu wote, kwa sababu unaweza kukuta mtu mzima anapenda kufanya dance, kwenye ile bar anakaribishwa.
Okay. Na kiingilio kipo vipi au itajulikana tarehe 22 tusubirie?
Iko hivi, mfano dance class tunapoifikiria hilo swala, kuna vitu kama vinne vitano tulivifikiria. Mfano, hatuwezi kumfundisha mtu bure kwa sababu unajua tena sisi wenyewe tunatafuta riziki kwa kweli.
Mmeaso kwa shida sana mmefikia hapa
Kwa tukatengeneza mfumo hivi, kwa sababu tumeanza kutangaza Jumatatu, ina maana Jumatatu mpaka Ijumaa kwa mtu yeyote anaweza kutuma kwenye simu shilingi 1500 mtu yeyote, lakini mlangoni atatoa 2000. Na watu wengi wametaka kutoa mlangoni kwa sababu gani? Wameona kama 1500 watakuwa kama yani wanatuumiza. Kwa hiyo tunaona sawa tu. Lakini pia jingine, usiogope kuja. Kwa sababu gani? Haijalishi unajua au hujui, hapa ukija umemaliza. Kwa sababu mbona sisi wenyewe hapa tulikuwa hatujui, lakini tumejifunza, tumejua. Karibu.
Okay. Pia nimeona katika mtandao na kurasa zenu mmepost picha mkiwa mpo na wazungu. Wale wazungu ni mmoja wa watu ambao wanawasupport katika kazi zenu mnazozifanya au nilizungumzia kwanza.
Hicho kitu bwana ni sahihi. Ni kweli tumeposti na support wanatoa.
Wanawasupport.
Support si lazima iwe hela. Support ni ushauri. Mambo fulani labda mtu anakuja labda anasema kitu ambacho mmekianza kizuri. Je, sehemu gani ambapo nyinyi mnaona mmekwama? Umeona? Anasema labda kitu fulani. Anakuja na mazuri. Wanasupport.
Okay.
Wanatoa support sana.
Una chochote cha kuongezea hapo hapo?
Cha kuongezea ni kwamba Iringa tuinuane ili tuweze kuwa wamoja na tuweze kufika mbali, inawezekana. Na ndio maana sisi hapa haijalishi umri tulionao, tunataka kuthubutu ili tuweze kufika mbali. Tarehe 22 mwezi wa pili 2020, naomba mjae, naomba mje, hata kama tutakuwa hatutoshi, lakini naomba mje, mwamko wenu uwe mkubwa. Na tumeweka kila Jumamosi kwa sababu gani? Jumatatu mpaka Ijumaa wanafunzi wanaenda mashule, watu wanaenda makazini, kila mtu yuko busy. Lakini Jumamosi nahisi kama ratiba itakuwa nzuri. Jumapili ngumu kwa sababu kanisani, vipindi vya dini. Jumamosi naomba mje, karibuni sana.
Okay, bwana, kitu kizuri ambacho unapata kuzungumzia hapa. So issue ni kwamba wewe subiria tu tarehe 22 pale uone maajabu yake. Unaona? So kama wewe mzazi ambaye unatazama sasa hivi una mtoto wako ana kipaji cha kudancing, so darasa linafunguliwa, darasa litakuwa open tarehe 22. Wewe mlete mtoto wako. Kiingilio ni kidogo tu. So unasubiri ni kipaji chako ndio ajira yako au vipi? So of course mimi nataka tumalize malize, sitaki kuongea sana. Neno la mwisho ambalo ungependa kuzungumzia official, tuanze na official.
Ambao napenda kuzungumzia kwamba kwa kitu ambacho nimekianzisha ni kizuri sana. Umeona? Na pia mwamko kwa Wanairinga nimeona ni mzuri. Nashukuru sana. Iringa nyumbani au sio? Nashukuru na pia sababu hizi ni level, unajua. Katika level ambayo inaweza kuendelea, lazima kuitambulisha Iringa.
Okay.
Lazima tuifikishe Iringa.
Okay, pia hapo mzazi una kitu cha kuzungumzia sawa.
Iringa haiaminiki, lakini sisi tunaiamini. Kwa sababu gani? Tunaamini vipaji vingi viko huko, ndio maana tunakuwa tunanyimwa nafasi, lakini mimi na imani tutafika mbali. Tuinuane wenyewe kwa wenyewe kwanza, mpaka watu wa nje watuone. Darasa wenyewe ndio ili hapa, watu wenyewe ndio kama hivi unavyoona, na wengine mje, mkija mtaona nyewe, yaani mtaona tu mabalaa yao. Au kabla ya interview tuonyeshe,
Aso itatokea leo tutaonesha. Na eneo ambapo mtapigia mazoezi ni hapa basi au kuna sehemu nyingine pia?
kuna hapa, kuna hapo nyuma, kuna upande wa pili kule chumba cha pili, lakini sana sana ni hapa na hapo, kwa sababu kule wanapiga sana watu wa physical body.
Sawa. Mimi nimewapata. Mimi nataka tumalize malize ila siwezi kuacha hivi hivi. Nafahamu kwamba wewe unafuatilia muziki wa Bongo Flava, si ndio? Official pia unafuatilia muziki wa Bongo Flava. Mimi siwaachi salama au vipi? Mimi kuna maswali yangu nataka niwaulize kuhusiana na muziki. So nianzie wapi sijui. Naanzia kulia kwangu. Mwanangu mimi nataka unitajie herufi za majina ya wasanii, herufi ambazo zinaanzia na B, sawa? Wasanii ambao majina ya herufi zao zinaanzia na B. Nataka watatu, tunakupa sekunde 10 za kufikiria. Chap chap, usifeli.
Kuna rapa mmoja anaitwa Show Mix.
Yeah.
Kuna Beka Flavour. Pia kuna Billnass Nenga.
Leka. Mzazi umetisha ile kama masomo. Yaani hapo ilikuwa sekunde kama 7 hivi unaelekea kufeli lakini umejitahidi mwanangu. So big up bwana. Hapo tunahamia upande wa pili. Na wewe pia nataka unitajie hivyo sawa. Wasanii ambao herufi za majina yao zinaanzia na M. Watatu, tunakupa sekunde 10 za kufikiria chap chap.
Sasa mimi nakutajia watatu wa kike, watatu wa kiume. Wa kwanza Mwasiti, wa pili Mimi Mars, watatu
Sekunde zinakata hizo mzee, unachia hivi.
wa kiume Mario.
Unajua umetisha ile kidogo mwanangu mwanangu. Mwanangu fresh. Oya mwanangu official.
Haina noma.
Umetisha ile kinoma noma. Oya bwana. Mimi na mimi nimewapata washikaji Wamepata kufunguka masuala mengi kuhusiana na show nzima. Issue kwamba usikose tarehe 22, siku ambayo dance class ambayo itakwenda kufunguliwa pale. So unasubiri nini? Cha kufanya kwamba wewe tu weka mambo yako akae fresh hiyo tarehe 22 uweze kusogea sogea maeneo haya. So nakwambia kwamba hii special kwa wanaume. Ukiona mwanaume anakesha gym kutafuta six pack, so wewe pambana tafuta 6 lakh. Mwisho wa siku uone watoto wazuri wataenda wapi. Mimi nimemaliza Raj D Nyabwina kama kawaida, ndacheki mida. Mzee wa kazi, big presenter from 255. Over.
Carinha Antônio on the beat. Carinha Antônio on the beat.
Habari Tanzania, sasa tunakufikia popote ulipo kutumia simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, ingia YouTube, search Rizikia Media, alafu subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kutana notification ili taarifa zetu zikufikie wewe kwa mara ya kwanza. Yani wewe unapata taarifa zetu mara moja kwa haraka zaidi. Kwa karibu sana Rizikia Media, utapata taarifa, mafunzo na maujuzi tofauti tofauti. Karibu.